Oa, Kirunda vipi ndugu yangu? Lazima siku kwanza.
Vipi ndugu yangu?
Eh bwana.
Vipi wewe?
Vipi?
Fresh kama kawa?
Bwana hatuonani.
Hamna bwana, pilika pilika nyingi, si unajua sasa hivi na kipindi cha mavuno.
Ndio.
Shambani nimetoka shambani huko kuvuna. Hivi hapa ndo mama akanipigia simu bwana, muda wa chakula tayari.
Ndio. Bwana hatuonani. Bana mimi nipo kama hivi. Siku hizi bana mimi sasa hivi nimezamia huko.
Ndio. Huko
Kwenye bwawa fulani kama walipata la hapo bondeni hapo.
Ndio nalipata si sila lamboni.
Sasa hivi mimi ndio huko sasa maskani yake. Hapo sio kama nimeenda kuchukua mashambani mayungu haya. Nataka nikapike msosi.
Ndio.
Vipi lakini juzi Chelsea ulifuatilia?
Lakini bwana wewe bwana, umeona huyu mnyama? Manchester kanichania jana. Yaani hapa mwenyewe nataka nikaichane hiyo nguo.
Acha. Usifanye hivyo bwana.
Kweli kanichania.
Ulikuwa unaelekea wapi kwanza ndugu yangu?
Ngoja maki mama kanipigia simu. So na kaniambia muda wa chakula si unajua. Ila sasa wewe ndugu yangu unaelekea wapi?
Baba mimi kwa naelekea kwenye mizunguko yangu huku.
Ndio.
Na kuchukua manyanya kidogo, manyanya, nani vitunguu nikapika hata loti kidogo hapa na ubao huo baba balaa ndugu yangu.
Ndio sema. Ila kuna kitu utanikwambie. Ila nahisi kama nitakubebesha mzigo afu pasipo mwenyewe kuufahamu.
Mna mimi na bado tumetoka mbali bwana, kia Mungu tumetoka mbali.
Najua.
Kwa mimi cha kwako ni cha kwangu mimi na cha kwangu mimi ni cha kwako.
Ndio, ila sasa nitanikwambia kitu kimoja. Ujue mpaka sasa hivi tuseme kama mjombangu mimi ina siku kama ya pili hajaonekana nyumbani.
Mjomba wako. Mjomba wako.
Mjombangu. Sasa mjombangu ule swala kubwa sana. Muda wote anamtaja Zawadi. Zawadi. Sasa yani hapo ndio unaanza kunichanganya. Huyu ana data kwa sababu ya mapenzi au kuna namna gani vipi? Maana sijaelewa, hapo nyumbani haonekani hata chakula hali, yani cha ajabu.
Ngoja, unajua sisi sometimes ni watu wazima. Mimi mapenzi yashaniumiza sana. Huyo kinachomtatiza yeye ni mapenzi. Unajua muda wote kama anamtaja Zawadi, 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 Zawadi. Unajua Zawadi tayari kashamweka moyoni. Kwa hiyo sasa mjomba, inabidi sasa hapo sisi tutafute njia mbadala kama tukuelekea huko tufanye mwafaka kumtafuta au kumuulizia sehemu mbalimbali mradi nitaacha shughuli zangu ndugu yangu.
Ndio kweli. Sawa, maanake ni mjombangu huyu.
Nitaacha shughuli zangu.
Maanake mjomba nyewe si unamfahamu Makalanga?
Nampata.
Unamfahamu Makalanga?
Nampata. Muda na muda sijamuona, muda kitambo sijamuona ndugu yangu.
Mfupi mfupi hivi. Sasa mimi yule pale mjombangu mimi. Sasa ila ngojea. Sasa kwa vile unaenda hivi, ngoja kwanza.
Mimi naelekea huku ndio.
Ngoja nimwambie Peter hapa. Nimwambie bwana kwanza mimi nitarudi. Maana mimi kitambo sasa sijakuona ndugu yangu.
Kwa sasa ndugu yangu ndio humu mnapoishi.
Mimi naishi humu. Ngoja kwanza nimwambie mzazi.
Basi haina shida.
Mama.
Bwana.
Wapita. Mwambie nakuja hapo mama baadaye. Mwambie nakuja. Nenda juu hapo uchukua vocha. Hapo wewe mwambie tu.
Sasa ndugu yangu.
Sasa hivi narudi bwana.
Ndugu.
Narudi sasa hivi.
Ndugu sasa ukapatwa na nini ndugu yangu?
Bwana wewe. Huyo sasa mimi muda wote anamwaza Zawadi. Huyu Makalanga ana shida gani?
Unafanyaje sasa?
Unajua tena mazingira ya pale. Vipi? Mjomba si ndio huyo hapo? Mjomba huyo hapo wewe.
Ndio huyo kwani huyo?
Mjomba.
Maana ndio yeye.
Mjomba, shida nini?
Zawadi, Zawadi.
Ndio huyo. Nyumba.
Nyie kina nani?
Umeona sasa nilichokwambia, mda wote anataja Zawadi. Mjomba, Zawadi gani kakufanyaje mjomba?
Nyie kina nani?
Umeona?
Nilikwambia kule.
Mda wote anataja Zawadi.
Rafiki yangu, nilikwambia kabisa kule. Mapenzi yanamchanganya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kumbe hivi tatizo ni mapenzi?
Mapenzi. Mapenzi.
Mjomba kuona teseka na mapenzi?
Oh, sema kule.
Mbona upo hapa mjomba?
Kwani kama nimelala kitandani hapa?
Kitandani?
Nimelala hapa mjomba.
Hivi kwanza hebu wewe uone hata
Eh?
Vipi lakini?
kuna sisimizi mjomba, kwa nini unakuwa hivyo mjomba? Eh? Shida nini kwani?
Kwani hapa sio kitandani hapa?
Nimekwambia hivi huyu mapenzi ndio yanamsumbua.
Kwa hiyo unataka kuniambia mjomba unateseka kwa sababu ya mapenzi?
Hana akili kabisa. Nini sasa?
Ha.
Kwani kwa shetani kanisa leo utokea muda?
Ah, nashangaa leo hapa mashetani hayo.
Mbona mjomba kunitukana nini?
Ha.
Shamba mapenzi kanaonekana.
Ha. Kwa hiyo alo kweli huka data.
Mimi niache kazi zangu ndugu yangu nije kutafuta ndugu wako.
Zawadi, Zawadi, Zawadi.
Ye nani uloka hapa?
Tunakupa ukweli ndugu yetu. Nini?
Huyu tatizo hili. Hili tatizo hili.
Kubwa sana.
Ah.
Kumbe kwa sababu ya mapenzi.
Ah.
Mjomba, kama unanitukana mjomba.
Si kutokana mjomba mimi.
Ama kweli dunia imeisha. Watoto 2024 mnafikia hata wewe unanitukana mimi mjomba.
Mjomba.
Hata kama mjomba ni mama, lakini sio kunitukana mimi hivyo na ndugu yako huyu.
Ah ah.
Hakuna cha undugu.
Eh.
Ah, shungia mdogo wako ni kweli mjomba wako.
Eh, kweli. Wewe
Ndugu yako Adamu anakuambia hivyo afu unamkaripia hapa vipi?
Wewe unajua
Unajua siku ngapi watu wanakutafuta uonekani?
mwambie kwanza.
wewe unaingilia kama nani?
Kama nani? Rafiki yake na tunashauriana kwa kila jambo.
Wewe unajua mimi napitia magumu gani kwenye bichwa hili?
Mimi sitaki kujua, lakini huo ni uzembe na udhurulaji. Mapenzi yasikuchanganye kama hivyo. Unapoteza mfumo wa maisha kwanza.
Kweli mjomba. Kweli mjomba.
Wanawake wapo kibao. Wewe vipi kijana?
Hamjui jinsi gani mimi ninapopata shida kwa yule Zawadi.
Zawadi nini mjomba? Yaani mpaka sasa hivi wewe ni mtu wa kukaa hapa, yaani unakaa kweli yani kwenye majani mjomba? Unaacha.
Mawazo kwa sababu tu Zawadi mwanangu Zawadi.
Ah.
Mjomba wako naye bwana kweli punguani.
Mjomba huna akili.
Mjomba, mjomba mimi. Mjomba, ningekupata ili jiwe hili, ningekupata. Yaani wewe, yaani si ingekuwaje? Ningeua kila kitu. Mjomba unanitukana mimi, hujui jinsi gani mimi ninavyoumia. Mizimu yangu ile ikoma jamani, ikoma ino ikoma. Sawa tu. Ngoja tu nirudishe wenyewe tu. Sawa. Sawa. Lakini unajua kama wale umeongea ukweli. Hii ya pili. Juzi Mudi ananiambia atakulipiza kisasi. Sasa kisasi gani? Mjomba na kanikuta ananiambia hivi. Huyu atakuwa Zawadi kaondoka huyu. Najikuta mimi hapa naumia. Na kwa sababu gani mimi nilale pale? Mtu mzima mimi devu kweli nilale pale? Alo, nimeingia kwenye sehemu sio. Ama kweli hii sehemu bado mbichi.
Mimi siwezi, naondoka kabisa. Yaani dada, mimi siwezi kukaa hapa, naondoka mimi siwezi.
Mdogo wangu hapana, mdogo wangu naomba unisikilize, mimi dada yako.
Mmenitoa ndani, mnanileta hapa, mnataka kuniambia nini?
Mdogo wangu mimi naomba unisikilize. Nishakwambia Karanga hakufai. Karanga sio mwanaume kuishi na wewe. Alafu isitoshe kila sehemu anajulikana kama ana mwanamke mwingine anaitwa Zawadi. Naomba unisikilize ninavyokuambia.
Kweli msikize dada Kalma, rudisha begi ndani, mwanaume akufai, akashasema tayari mkubwa wetu. Maana dada yetu hapo ndo mkubwa wetu sisi hapa. Rudisha begi ndani hilo.
Yaani tatizo nyinyi hamuelewi tu. Nampenda yule kaka, nampenda Karanga. Siwezi, yani siwezi kabisa. Yaani mimi nitaenda kokote kule kumtafuta yeye tu.
Hapana mdogo wangu, naomba unisikilize.
Sirudishi begi ndani. Mimi nishaamua dada.
Naomba unisikilize, mimi ni dada yako mkubwa. Nishakwambia Karanga sio mwanaume kuishi na wewe. Yaani hana hadhi ya kuishi na wewe. Wanaume mbona wako wengi? Yeye Karanga atakupa kitu gani unavyomng'ang'ania kiasi hicho?
Dada, hapo mjanishauri vizuri. Mimi naamua tu niondoke basi nikamtafute huko aliko.
Rudi tu, rudisha begi ndani mwaya.
Achana naye.
Mimi sirudishi begi. Yaani kusema ukweli hapo mimi siwezi.
Rudisha begi ndani tu.
Siwezi.
Wewe rudisha begi ndani Kalma.
Hapana, mimi siwezi kabisa.
Karanga hakufai, Karanga malaya.
Mdogo wangu naomba unisikilize.
Rudisha begi ndani.
Bana niacheni.
Karanga hakufai, naomba unisikilize mdogo wangu, turudi ndani.
Sitaki mwenyewe nishaamua kuondoka, niacheni. Sitaki.
Rudisha begi ndani mwaya.
Sitaki.
Rudisha begi ndugu yangu begi ndani. Karanga hakufai, rudisha begi ndani.
Nimeshaongea, sitaki tena. Sitaki tena, naomba niacheni.
Hebu tumwache aende, tumwache aende anapotaka kwenda.
Ndio naondoka na sitaki kutafutwa kwa taarifa yenu. Nishampenda yule mwanaume, mtaki kunisikiliza. Sasa mimi sitaki kutafutwa, msinitafute. Na kuanzia leo hamnipendi kabisa nyinyi ndugu zangu, lakini hamnipendi, hamnitaki.
Hapana mdogo wangu, mimi nakupenda. Ningekuwa sikupendi nisingekushauri ushauri huo.
Haunipendi dada, kwa nini sasa? Kwa nini mwanaume ninayempenda mimi wewe humpendi?
Sawa, mimi najua unampenda, mimi naelewa sana, lakini hakufai.
Mimi naondoka, ndo sitaki tena sasa, naenda kumfuata huyo Karanga anapokaa, mimi nitaenda huko huko.
Haya makubwa. Dogo wangu naomba urudi, usiondoke, hebu rudi bwana.
Rudi bwana wewe.
Sana naomba urudi. Hapana. Haya, sawa, nenda.
Rudi tu dadangu, twende ndani mwache.
Haina shida, safari njema. Mwache aende, mimi nishamwambia vya kutosha, anashindwa kunielewa.
Sasa kwa anaenda wapi yule?
Sijui, hata sikia mkuu vunjika huu. Nishamwambia vya kutosha, Karanga hamfai, lakini kashindwa kunisikiliza.
Sawa, wewe mwache tu.
Lakini sasa anaenda wapi?
Ndio hapo sasa ushamwambia tu vya kutosha, rudi wewe, Karanga akufaa, yeye asikii. Sasa tutafanyaje sasa? Tutamsaidiaje?
Au tumfuatilie?
Tutamuone wapi? Atakuwa anaenda wapi na unavyojua wewe? Anaelekea wapi yule?
Haya makubwa, basi twende zetu ndani.
Ah, Mungu wangu. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani? Nyumbani huko nimetoka, dada zangu hatujaelewana, tena nimekuja hapa. Da. Sijui nitafanya nini mimi. Yaani hapa mtu yote akitokea tu nitamuita nimuuliza vizuri. Kaka,
Vipi?
samahani.
Mbona hapo?
Samahani nakuomba.
Naam. Vipi, kuna shida?
Kuna kitu nataka nikuulize.
Ah, wewe si Kalima?
Ndio mimi.
Mbona upo hapa kwenye mazingira haya vipi?
Nilikuwa tunataka kuuliza kitu kimoja.
Niulize.
Eti unamfahamu Karanga?
Karanga. Karanga njugu.
Karanga ndiye huyu wa kijijini hapa.
Amage na manangu kwambie kwa sababu huyo Karanga unamzungumzia wewe, mimi ni mjomba wangu. Sasa labda lakini Makombe hakuna Karanga mwingine. Na hisi huyo huyo Karanga njugu.
Karanga mjombako?
Mimi mjomba wangu Karanga.
Kweli?
Kwani vipi?
Oh, asante Mungu, yaani nitakuwa nimepata majibu ya maswali yangu yote.
Ah, unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua nini? Mimi hapa nimetoka huko nyumbani. Umeona ile begi?
Ndio.
Nimekopesha na dada zangu huko.
Naliona.
Kisa huyo Karanga.
Ah, bado hujanieleza vizuri. Ani kwa sababu ya Karanga?
Yani inamaanisha hivi, nampenda Karanga.
Unampenda Karanga?
Ndiyo.
Yaani wewe umegombana na ndugu zako kwa sababu ya Makaranga? He, kakufanyia dawa dada wewe. Wewe umempendaje Karanga? Hebu kwanza niambie.
Yani nampenda sana yule Karanga kama ndugu yako. Nampenda sana. Yani tumepanga vitu vingi. Nimepanga naye vitu vingi sana kumfanyia. Nilikutana kuna mti mmoja hivi fulani hivi hapo. Nikampa zawadi ya pasi. Yaani mimi shida ni kumpata tu yeye. Natamani kuonana naye kwa sababu ni vitu vingi ambavyo tumeahidiana na pia sijavifanya kutoka kwake.
Wewe unatakaje? Maana tena hapo siwezi nikaingilia tena kwa sababu kumbe ni mshanza kupeana paka vitu, unaona? Sasa hapo wewe uko unasemaje? Maana Makaranga mimi namjua mimi mwanzo mwisho. Hata jana ile nilikutana kwenye vichaka kalala. Unaona, kumstua mjomba anaita Zawadi. Ah, sasa mimi nikashangaa sana, unaona? Kwa hiyo sasa unavyoona unanishangaza kusema kuona mpenda Makaranga. Makaranga anampenda nani wakati yule ni wa Zawadi? We nani?
Zawadi?
Hata nyumbani wanamjua Zawadi na tena sisi nyumbani nyewe wanamkataa Zawadi. Unaona? Kwa hiyo achana naye.
Kwa kaka huna cha kunisaidia.
Ah. Sema sawa. Mimi najua hakuna mti mrefu ukakosa fundo. Na hapo ndo nilipopata funzo. Unaona? Kuwa kizuri hakikosi kasoro. Wewe hapo ni mzuri afu una kasoro. Kasoro yako wewe ni kumpenda Makaranga mfupi. Sasa mimi ninachotaka kukwambia, wewe si hutaki kusikia. Sema sawa, unampenda mtu mfupi.
Alidi.
Ah, Mungu wangu. Mimi sasa nitafanyaje?